Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 13 ya simulizi yetu Tamu Till Death. Katika sehemu ya 12 tulishia pale ambapo mtaalamu Travis alikuwa amemtoa mwanadada ndani ya gari wakiwa wanaelekea kwenye mtoko, au sio bwana? Akaingia naye katika supermarket ambapo kulikuwa na nguo. Aliwaga mwanae, mwanae akasema, "Daddy, nataka chocolate ya ice cream." "Ndio Tanya mwanangu, nitawaletea mule muenjoy." Alimjibu binti na Beatrice akatoka taratibu na kuongozana na mwanaume huyo kama alivyokuwa ameomba, huku wasiwasi wake mkubwa ukiwa ni Georgina. Walitembea kwa kuwekeana umbali. Beatrice akamwogopa Travis na kumwonea aibu kupita kiasi tangu alipotokea ya siku ya jana. Au sio bwana? Walipoingia dukani tu mwanadada Georgina hakuweza kukubali kuendelea kukaa ndani ya gari bila kujua kinachoendelea baina yao huko dukani. "Nisubirini humu ndani ya gari nakuja," aliwaambia watoto na kutoka naye akawa ameelekea dukani taratibu akiwafuata mwanadada Beatrice na mumewe wa zamani Travis walipoelekea. Akazunguka dukani huko we na kwenda mpaka upande wa nguo, akashtuka na kujibanza alipomkuta Travis akimchagulia nguo Beatrice gauni zuri la kuvaa. Macho yakamtoka. Kilichoendelea msikilizaji, bampa tu bampa. Hii ni sehemu ya 13. Tuende pamoja mpaka sehemu ya 15 kufunga safari ya msimu wa kwanza. Tutasubiri msimu wa pili. Director ndo naye kusimulia, Elia Gwaji ndo aliyetunga simulizi, Simulizi Mix ndo ambao anakufanyia maajabu mpaka unaipata simulizi katika njia ya sauti kwa uzuri kabisa. Tuende pamoja kujua nini kilijiri katika simulizi hii tamu iitwayo Till Death, yani mpaka kifo. Travis anaja kununulia nguo, mbona nilizovaa hizi hapa zinatosha tu. Mimi nimesikia kununulia sasa. Unaamua nini? Utakataza zawadi yangu? Hapana, sitakata, lakini sasa sitavaa leo. Unataka kwenda na namna hiyo dadangu? Vaa upendeze, mume ndio huyo hapa ameshaamua kubadilisha sasa wewe bado una sita sita tu jamani. Eh? Wenzako wanatamani bahati kama hizi na wapo hapa hapa mjini hawazipati. Madamu za nguo alimwambia akijua wawili hao ni mke na mume. Samani, sio mume wangu, ni bosi wangu, Beatrice alijibu. Muuzaji huyo akashtuka. Oh, samani, si unajua tena muuzaji lazima ni chombeze chombeze tu kidogo ili, ila kiukweli mumeendana sana. Siku moja naombea iwe kweli. Shilingi ngapi ile gauni? Travis akauliza akipotezea mada hiyo. Ah, hili kaka yangu ni shilingi 50,000 tu. Nalitaka hili. 50,000? Beatrice akashtuka kusikia bei hiyo ambayo kwake ilikuwa ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Mbona ndo bei za kati hizo? Kuna 80,000, kuna 100,000 mpaka 200,000. Muuzaji akajibu. Nitafutie la 80,000. Hapana Travis. Hela yote hiyo sitaki kuvaa, hapana. Kwani unanunua wewe au unanunua mimi? Tena akivaa hilo akavaa na kiatu hiki hapa basi atapendeza sana. Muuzaji alimpa kiatu kirefu chenye kisigino kilichochongoka. Viatu asivyopenda Beatrice. Mimi kiatu kama hicho hapana. Nakitaka na hiki vipi, kuna mahali pa kuweza kubadilisha akavaa kabisa? Papo ndio, njoo dada nikupeleke huko hapo kavae. Mwenye duka alimshika mkono Beatrice ambaye alikuwa ameanza kuondoka kwa kusita sita tu, huku Travis akiwa anainua mabega juu na kumtazama tu wakati akiwa anachukuliwa. Ana maana gani Travis kufanya hivi tena mbele yangu mimi? Georgina akaongea kwa hasira na kugeuka nyuma na kurudi haraka haraka kwenye gari, na ndipo aliposhtuka baada ya kumwona mwanaume anayemfahamu akiwa mbele yake anaingia kwenye duka hilo hilo kubwa ni supermarket, si mwingine ila alikuwa ni Thomas ambaye alikuwa anaingia na mwanamke mmoja, mama mtu mzima ambaye sawa na mamake mzazi, wakiwa wameshikana mikono. Mwanamke huyo akionekana ni jimama, ni sugar mami lake la sasa hivi, lakini Thomas akionekanika ameisha, amekondeana na nuru imepotea usoni. Georgina akajibanza kwenye masanamu tu ya nguo kabla kijana huyo hajamuona, na Thomas akapita akiwa ameongozana na mwanamke huyo, na ndipo Georgina alipotaka kutoka tu akawaona wakirudi hapo hapo alipokuwa amesimama. Haraka haraka akaiweka miwani yake vizuri usoni, machoni, akiwapa mgongo na kutulia tu. Wakaja pembeni yake kwenye sehemu ya nguo za wanawake wanene. Baby Sami, nimeipenda hii hapa, vipi niichukue? Jimama hilo lilimwambia, "Chukua tu bwana tuondoke, kwani shida iko wapi?" Thomas alimjibu kwa hasira mama huyo ambaye alikuwa akijidekeza kwake, mtu mzima kabisa na mnene, akamgeukia na kumtazama kwa hasira. Mbona kama vile unanikasirikia kasirikia bila sababu? Ndio kusema hutaki tuongozane au nini? Hutaki tufuatane kisa naonekana kwamba ni mtu mzima na wewe kijana mdogo. Sasa unachokulaga pesa zangu mimi mama yako kwani? Jimama hilo liliongea kwa hasira huku watu waliokuwa wakifanya manunuzi wakisikia pamoja na wauzaji wa maduka. Sasa ndio niko zako kuzalisha mbele za watu. Nunua basi tuondoke aishe. Thomas alikuwa mpole baada ya kujua juu na mama huyo mtu mzima. Lazima niseme, maana pesa zangu unakula. Gari nimekupa mimi lakini kutembea na mimi hutaki. Kila siku ninakuambia tu tutoke mtoko unanikwepa kwepa. Sasa nisiseme.
Acha watu wasikie, eh? Kwani uongo? Mimi si ndiye ambaye nakuweka hapa mjini au? Ah, utaniuzi sasa. Endelea kulopoka basi. Lopoka zaidi watu wasikie ili ufurahi, lopoka. Thomas alimjia jibu mwanamume huyo baada ya kuona anamzalilisha mbele za watu, na Georgina akiwa yuko pembeni yao anawasikia, akashindwa kugeuka kwa sababu angegeuka tu basi wangeweza kumuona, kwa sababu walikuwa upande ambao ndio anakotaka aondoke kwenda nje. We mpumbavu kweli yani. Unafikiri mimi najua kubembeleza bembeleza mwanaume? Eh? Nipe huo funguo nilokupa. Nipe haraka sana. Alimwambia kwa amri. Basi Aisha nita nipe. Alimnyang'anya kwa nguvu, watu wote wakiwa wameacha shughuli zao na kuangalia wao wawili tu. Sasa ndio unafanya nini? Si tumekuja pamoja, sasa nitarudije nyumba? Utajua namna ya kurudi na kununua nguo kwenyewe. Nimesha gaili. Nenda kwa kisichana chako tu kile kikakuhudumia. Tuone kama utafika wapi pumbavu zako wewe. Moyo akaondoka kwa hasira kweli kweli na ufunguo wake wa gari. Thomas akamfuata nyuma nyuma akiendelea kumbembeleza, lakini wala hakusikilizwa, na Georgina akatoka haraka haraka palipojificha na kuanza kukimbilia nje aende kwenye gari. Mwanamume huyo akashuka mpaka nje kwenye maegesho ya parking ya magari na kuingia kwenye gari lake, kisha kaliwasha na kuondoka kwa kasi, akimwacha Thomas amejishika kichwa akikimbilia gari hilo ambalo liliingia kwenye barabara kuu. Thomas akalipiga gari moja kwa hasira, likawaka alarm, likaanza kupiga kelele. Mlinzi wa duka hilo kubwa la supermarket akamfuata haraka haraka akiwa na bunduki mkononi. Unataka kulifanya gari la watu? Hapana, nimegusa tu kwa bahati mbaya, akajitetea. Umeonekana kabisa ukiligonga gari kwa makusudi, sasa wewe ni wa kuchukuliwa hatua kabisa. Nyosha mikono yako juu. Upo chini ya ulinzi. Afande. Mbona naongeleka tu haya? Tusifike huko tafadhali tu. Georgina! Thomas alitoa macho baada ya kumuona mwanamke anayemfahamu mita kadhaa mbele akishuka kwenye ngazi za duka hilo haraka haraka akitokea ndani kupitia mlango mwingine. Akachomoka akimwacha askari huyo ambaye alikuwa anamfuata nyuma nyuma akimkimbiza ili akumkamata amtie nguvuni. Na Georgina naye akamwona Thomas wakati akiwa anamkimbilia haraka haraka, akaingia katikati ya magari yaliyokuwa yamepaki na kuingia kwenye gari la Travis. Akaufunga mlango na kupandisha kioo cha dirisha cheusi and tinted ambacho mtu wa nje hawezi kumuona wa ndani ya gari, ingawa wa ndani ya gari anamuona wa nje. Mama, mbona umekimbia mbio mbio? Kuna nini? Na baba na dada B wako wapi labda? Tanya akamuuliza. Shh, jamaa za Tanya. Alinyamazisha, na wakati huo nje ya gari dirishani akamwona Thomas akipita huku akijaribu kuchungulia kwenye dirisha la gari lao hilo, lakini akiwa haoni ndani, akiwa hana uhakika kama ndo hilo alikuwa ameingia Georgina, maana halijui. Akahamia kwenye gari jingine la pembeni. Georgina akashusha pumzi ya wasiwasi, na wakati huo askari akaja na kumkamata wakiwa wameongezeka sasa wakiwa watatu, wakamtia nguvuni. Mimi sio mwizi jamani, kuna mwanamke ambaye nimemuona hapa namtafuta. Utajibu kitoni, twende huko. Walimbeba mzobe mzobe kwa kumnyanyua mkanda wa suruali yake kama mwizi huku akipigwa mateke. Georgina akashusha kioo cha gari taratibu wakati kijana huyo alipokuwa akiondolewa, na wakati akiwa amedakwa na askari. Muda huo Travis alikuwa ametoka ndani dukani na Beatrice ambaye alikuwa amevaa gauni zuri lilompendeza na viatu virefu akitembea kwa tabu na kwa mahesabu akiogopa kuanguka, na ndipo walipopishana na askari wakiwa wamembeba Thomas. Kijana huyo akamwona Travis na kumkumbuka, na Travis naye akamkumbuka kijana huyo ambaye aliwahi kuona picha yake kwenye simu ya mkewe wakati huo walipokuwa wanaishi wote, picha iliyokuwa na utata iliyokuwa imezua ugomvi mkubwa sana kati yao. Mimi ndio yule mume mwenzako, mwambie mkeo asije akaingia mikononi mwangu, nitampoteza. Thomas akamwambia Travis huku akicheka. Beatrice akabaki anashangaa tu akiwa haelewi kinachoendelea. Anaongea nawe kwani unamfahamu? Ilibidi aulize. Achana naye. Travis alimjibu mwanadada huyo ambaye akapiga hatua tu, na kwa bahati mbaya kiatu chake kikanyaga mfuko mdogo hivi nylon uliokuwa umeangushwa chini na mteja mmoja, akateleza na kutaka kuanguka kwenye ngazi hizo, lakini Travis akamwahi na kumdaka mkono kisha akamvuta haraka haraka na kumrudisha kifuani mwake. Wakabaki wanatazamana na mara wakasikia watu wakipiga makofi. Georgina ambaye alikuwa ndani ya gari akishuhudia tukio hilo. Amawe. Watu walipiga makofi baada ya kushuhudia tukio hilo la Travis kumwahi mwanadada Beatrice na kumvuta kifuani mwake wakati alipokuwa anataka kuanguka kwenye ngazi, wakimpongeza mwanaume kwa kuwa makini na waliyedhani kwamba ni mkewe. Nice couple, the responsible man. Can we have a picture? Akimaanisha kwamba wapendanao wanaopendeza na mwanaume anayewajibika sana. Vipi, naweza kupiga picha na ninyi? Mzungu mmoja mzee aliwauliza. Yes we can. Travis alimjibu mzungu huyo aliwasogelea karibu kabisa, wakasimama vizuri kabisa. Beatrice akiwa ni muoga muoga amesimama ametoa macho tu kwa wasiwasi. Travis akamfinya akimtaka atabasamu.
Akamvuta mashavu akatabasamu na mzungu huyo akapiga nao picha mnata ni selfie. Wow, nice, thank you. Akamaanisha asanteni sana, nzuri. Thank you to mzungu. Travis alimjibu mzungu huyo. Wakati huo Georgina aliyekuwa yuko ndani ya gari akichungulia tukio hilo kupitia dirishani, kulikuwa kukaliki ndani akibadili mikao ya kukaa, mara akikunja nne miguu, mara akinyosha, mara akijikuna nywele. Mama, kwani mkojo unakubana? Travis akamuuliza mama yake alipomwona anahangaika hangaika. Hamna, nipo vizuri tu, alimjibu binti huyo, na muda huo huo mlango wa gari ukafunguliwa. Wa mbele kwa dereva akaingia Travis na nyuma akaingia Beatrice. Wow, dada Be, hili gauni jipya umenunuliwa na baba eh? Umependeza sana. Tanya akamsifia. Asante Tanya, binti yangu mzuri. Umependeza kama ulivyopendeza. Kwa hiyo kutuweka hapa kote kumbe mlikuwa mnaenda kununuliana magauni? Georgina alishindwa kunyamaza. Kuna shida gani kwani? Au tuna haraka sana? Hakuna shida, twende. Alijibu akashusha pumzi huku uso wake ukiwa umekunjamana akiwa amejawa na hasira juu ya Beatrice ambaye alimwangalia tu kupitia kioo cha mbele cha gari. Beatrice akiwa kimya tu akitabasamu tu bila kuwa na shida na mtu. Na macho ya Travis yalipotoka barabarani basi alikuwa anatoka kwenye kioo cha gari kumtazama Beatrice nyuma. Georgina alikosa amani kabisa, akabaki anatikisa tikisa tu mguu huku mkono ameweka kinywani. Upo sawa? Wewe unaonaje? Nimeuliza tu vipi, unaona yule jamaa? Nimeona kakamatwa na polisi, sijui amefanya nini tena. Umekosa vya kuongelea vyote Travis mpaka uanze kumtaja Thomas hapa? Akawaka kwa hasira. Ah, si nimemwona nikajua kwamba ameonana labda. Kosa langu liko wapi? Kukuuliza au? Anakuona kama ni kejeli fulani hivi. Mmeenda huko mmetukalisha mimi na watoto hapa muda mrefu, mmenunuliana tu magauni huko, umeona haitoshi, umeamua kabisa kunikela hapa kuanza kuniuliza habari za Thomas na safari yenyewe nimeshagaili. Fungua mlango nishuke niondoke. Aliongea kwa ukali akitaka kufungua mlango huku gari likiwa lipo kwenye mwendo. Unafanya nini Georgina? Unataka kwenda wapi tena? Kwani tatizo nini? Basi tufanye maisha. Shida ni nini kwani? Mimi kumnunulia gauni Beatrice na viatu au shida ni kuuliza swali kuhusu Thomas? Basi nisamee, nimekwambia maisha. Sikuulizi kwa ubaya, ni kwa sababu tu nimemwona na nimemfahamu tu. Travis alimwambia kwa sauti ya juu huku Tanya na watoto wakiwa wanatazamana wakiwa wanashangaa wazazi hao wanavyogombana. Georgina ambaye uso ulimbadilika akawa mwekundu kutokana na hasira ambazo hata hazikujulikana zinatokea wapi. Hajaisha, huone kama unavyofanya mbele ya mtoto wetu sio kizuri. Unaonaje mwanamke mwingine nguo nzuri na viatu na tena mnashikana viuno pale kwenye ngazi na mama yake niko humu, eh? Mnapiga picha na wazungu sijui, yani unamfundisha nini Tanya mtoto wetu? Georgina alishindwa kujizuia, akaropoka aliyomo moyoni. Travis akabaki anamshangaa tu mwanamke huyo, mke wa zamani, kwa jinsi alivyokuwa amekuja juu. Oh, nimeshagundua ukweli aisee wa kinachokusumbua Georgina. Shida yako sio nguo wala viatu nilivyomnunulia Beatrice. Shida ni wivu wako tu, lakini kumbuka mimi na wewe hakuna kinachoendelea tena katikati yetu. Mimi na wewe ni wazazi wa Tanya tu, nothing else. Akimaanisha kwamba hakuna kingine. Travis akamjibu, na wakati huo Tanya akaanza kulia. Beatrice akamshika akaanza kumbembeleza. Tafadhali jamani, msiendelee kugombana mbele ya mtoto, mbele ya watoto. Tanya amejisikia vibaya analia na kelele, wewe malaya, unazungumza kama nani? Georgina akamkatisha Beatrice. Malaya nani? Rudia tena kauli yako Georgina. Travis aliongea akilitoa gari barabarani na kusimamisha pembeni. Ndio tena nini iliweje? Huyu dada wa kazi ana hadhi gani ya kuwa na mtu kama wewe mwenye? Huyu si dada wa kazi tu kama hujui. She is the love of my life. Nampenda sana. Akimaanisha kwamba ni mpenzi wa maisha yangu. Travis aliongea kwa msisitizo akikazia huku akiwa amemtolea macho Georgina. What did you say Travis? Akimaanisha kwamba umeongea nini Travis? Georgina alibaki ametoa macho akiwa haamini alichokisikia kutoka kinywani mwa mwanaume huyo. Eh bana eh. Haya. Upande mwingine nyumbani kwa kina Travis, kengele ya hodi getini iligongwa, na wakati huo mwanadada Grace alikuwa yuko bustanini na kompyuta yake ampakato akipitia pitia masomo ya chuoni. Mlinzi akafungua geti na kukutana na kijana wa makamu ambaye alimkumbuka kwamba ndiye aliyekuwa ametandikwa ngumi na Travis siku ya sherehe ya kuzaliwa Bibi Tanya baada ya kumsumbua sumbua Beatrice. Nikita yupo? Ndio salamu hiyo? Mlinzi akamuuliza. Sina haja ya salamu, niite Nikita. Jamaa alisita mzinda akasonya na kwenda ndani kumuita Nikita, akamkuta sebuleni akiwa amekaa anatazama television. Kuna mtu anakuhitaji nje. Nani? Jamaa fulani hivi alipigwa ngumi na Travis siku ya kuzaliwa kwa Bibi Tanya. Mwambie sipo, nimetoka. Tutaongea kwenye simu. Fanya nilichokuambia, acha umbea. Nikita alimjibu mlinzi huyo na kumsonya, akaondoka mbio mbio kurudi getini na kumkuta jamaa huyo akiwa anamsubiri. Hayupo, ametoka. Oh. Kasha kupanga kwamba useme ametoka, si ndio? Kwa sababu namdai pesa yangu na simu apokee na message zangu ajibu. Nitamharibia. Kuna nini kwani?
Grace alikuwa ameshasogea getini. Nimekuja kuonana na Nikita. Si yupo ndani, mbona umuitiwe Maneno? Grace akamuuliza mlinzi. Ah, mwenyewe kaniambia kwamba niseme kwamba ametoka, sasa mimi ningesemaje labda Grace? Si kama nilivyoambiwa au? Mlinzi huyo aitoe Maneno alijitetea. Halafu kaka nakukumbuka, uliwahi kuja humu ndani siku ya sherehe ya mama kaka kukupiga. Umefuata nini tena hapa? Mwambie Nikita hivi, je, kazi aliyonipa ya kuweza kuharibu sherehe yenu ili kuweza kuichafua nilishafanya na pesa yangu hakunipa. Na akataka anipe kazi nyingine ya kuwachafulia hii nyumba, akijifanya kwamba atanipa pesa zaidi, lakini ile ya mwanzo tu hakunipa sembuse hiyo mpya. Huyo mwanamke mnaishi naye tu, lakini niwaambie tu ukweli, sio mtu mzuri. Mchunguzeni tu mtagundua ana mipango yake mingi sana ya kuichafua hii familia. Mimi siwezi kufanya naye kazi tena kwa sababu kwenye malipo ni msumbufu sana. Ila siku moja tutakutana tu barabarani. One day yes. Jamaa akalalamika na kupanda kwenye pikipiki yake taratibu, kisha akaondoka akiwaacha mwanadada Grace na mlinzi Maneno wakitazamana huku vinywa vikiwa wazi kwa waliowasikia. Yule mpumbavu alikuwa anaongea nini pale getini? Nikita aliingiwa na mashaka alipoona Grace na mlinzi Maneno wamesimama getini kwa muda mrefu. Kwa haraka haraka katoka sebuleni kuelekea nje mpaka getini na kuwakuta Grace na mlinzi Maneno peke yao wamesimama. Kuna mgeni wangu kwani? Alichekacheka akijifanya hajui kinachoendelea. Alikuja kakuulizia hapa. Maneno akasema haupo. Maneno wewe, mbona hujaniambia kwamba kuna mgeni wangu hapa? Kwani si nimekuja kukuita mimi wewe? Ukasema nimwambia kwamba achana nayo. Nani na alikuwa anasema nini kwani? Nikita akamkatisha mlinzi huyo asiendelee kuzungumza. Alisema kwamba kuna kazi alikuwa anakuulizia tu, akasema kwamba haupatikani kwenye simu, ana shida na wewe. Grace alimkatisha mlinzi Maneno asije kabisa kaongea yote. Oh, kumbe simu yangu ilikuwa inasumbua sumbua tu, ndio maana mimi kama ni yule mwenye pikipiki pale basi nitamjua tu. Ah, sherehe ilikuwa ya familia. Yule jamaa aliingiaje huku ndani wakati hatumjui? Naanza kuiamini maneno ya yule jamaa kuhusu shangazi Nikita. Lazima kuna kitu ambacho kinaendelea hapa. Nitakigundua tu kama kipo. Grace akaongea kimoyomoyo huku akiwa amemkazia macho mwanamume huyo. Na yule kiumbe ana mpango wa kuniharibia yule. Sasa lazima nimwahi mimi kabla hajaniwahi yeye. Akirudi tena hapa nimeumbuka. Nikita aliongea kimoyomoyo huku akimwangalia Grace kwa tabasamu. Wakiwa wamesimama getini, Grace, mlinzi Maneno na mwanamume Nikita, mara honi ya gari ikasikika na muungurumo nje. Mlinzi akafuata geti na kufungua, na ndipo gari la Travis likaingia taratibu mpaka ndani na mlango ukafunguliwa. Georgina akawa ni wa kwanza kushuka na mtoto wake Tanya akiwa amemshika mkono akikimbilia ndani. Kumeendelea nini tena huko? Mtoko umeingia mchanga nini? Nikita alijiuliza, na muda huo Travis akashuka na kuwafungulia mlango wa watoto Clayton na Debola ambao walikuwa na mifuko yenye vifurushi vya zawadi, na mtu wa mwisho kabisa kushuka ndani ya gari alikuwa ni mwanadada Beatrice akiwa amevalia gauni zuri na viatu virefu, lakini akiwa amenyong'onyea sana. Wow, yaani umekuwa mrembo sana be jamani, eh? Utaniazima hichi gauni bila shaka. Uwi. Grace alimfuata na kumwangalia kwa mgeuza geuza mtizame vizuri. Asante Grace. Beatrice akamjibu kwa unyonge kwa kitazama chini kwa aibu. Nini kimetokea tena? Mbona yule mwingine katoka ndani ya gari mbio mbio na mtoto mkononi na wewe wala hata hujachangamka, kulikoni? Hamna kitu. Safari imeharibika Grace. Travis alimsaidia Beatrice kujibu swali hilo. Imeharibika kisa nini tena? Kwa hiyo wala hamkufika mlipokuwa mnakwenda? Grace akatoa macho na wakati huo huo Nikita akaondoka haraka haraka kuelekea ndani ili akaona na Georgina mshirika wake ajue kilichotokea. Tutaongea baadaye J. Nahitaji kupumzika sasa hivi. Nitulize akili. Alimjibu mdogo wake huku akiwa anaelekea ndani. Be, kulikoni? Mbona mnaniacha njia panda jamani sasa? Grace, naomba nikatulize akili kidogo. Hata sielewi hapa nipo tu. Beatrice naye alijibu na kupandisha ngazi akielekea ndani. Wakimwacha Grace amejishika kiuno tu akitoa macho, akitamani kujua kilichojiri, lakini sasa kila mtu akionekanika amekereka, hata kuzungumza chochote hataki. Mwishowe akageuka tu nyuma na kuwakuta watoto wawili Clayton na Debola wakiwa hawana habari, wanakula chocolate za boksi walizonunuliwa pamoja na Tanya ambaye boksi lake aliondoka nalo ndani pamoja na mama yake. Ndinyo watoto wazuri, niambie nini ambacho kimetokea huko, maana watu wazima si waelewe kabisa yani. Eti Matanya kakasirika kwa sababu baba Tanya kasema kwamba anampenda dada Bei. Clayton ambaye ni mjanja mjanja aliongea huku Debola akiwa hana habari anaendelea kula zake chocolate tu. What? Travis kamtamkia Beatrice kwamba anampenda. Woyo! Ui! Beatrice alishindwa kuvumilia. Akakimbilia ndani mbio mbio huku akishangilia, akampita mama yake alimnusura mgonge. Grace, una nini tena? Mama yake alimshangaa na watu wote wakamshangaa.
Travis alikuwa chumbani kwake amekaa kitandani akiwa amejinamia huku akiwa amejishika kichwa. Leo umeongea nini Travis? Umeongea kitu gani pale? Shit. Aligonga gonga kichwa na wakati huo simu yake ya mkononi ikaita. Kutazama namba ilikuwa ni ya mwalimu wa Tanya, Madam Clara. Akaipokea na kuweka sikio. Hello, madam za siku. Salama, tunaendeleaje Travis? Naendelea vizuri tu, sijui wewe. Mimi naendelea vizuri pia. Nilikuona kwenye supermarket moja mjini leo, mimi nilikuwa nipo kwenye bajaji nikakuita lakini hata usingeweza kunisikia. Oh, kumbe nilikuwa nafanya manunuzi kidogo tu pale. Hongereni sana bwana. Hongereni madam. Nimekuwa na mrembo mmoja hivi sijui ni nani yule, mlikuwa mmeshikana tu watu wakawa wanawapigia makofi pale. Nikatamani simame ila ikashindikana kabisa. Ni huyo Beatrice wa hapa nyumbani. Wa dada wa kazi. Ndio yule nilikuwa nimemwona pale supermarket na wewe. Madam Clara aliuliza swali ambalo lilimkera Travis katika kipengele kimoja tu cha kumuita Beatrice dada wa kazi. Ni mwenyewe. Oh, basi amependeza sana leo sema mpaka nikamsahau. Asante sana kwa niaba yake. Ndiye wifi nini? Inawezekana ikawa hivyo. Oh, hongera sana bwana. Yaani pale umepata mke. Mimi nilikuwa nakusalimia tu na kukuaga. Nimepata kazi yenye mshahara mzuri Kenya, ndo nasafiri kesho uniagie kwa Tanya. Nimeshakamilisha kila kitu. Naenda Nairobi kufundisha shule moja hivi kubwa sana huko. Oh, hongera sana, tutakumisi sana ise. Nitahamisi pia hasa binti yangu mrembo Tanya. Atasikitika sana asipozungumza na wewe. Nitapiga baadaye nizungumze naye kwa sababu sijatolea. Sawa madam. Haya bye. Madam Clara alijibu na kukata simu ambayo Travis aliweka pembeni na kukifuata kioo cha kabati lake la nguo kama kawaida, akavua shati na kujitazama. Upande mwingine mdada Beatrice aliingia chumbani na kumkuta Maria akitandika tandika vizuri. Mbona umerudi mapema? Safari imekufa. Kwa nini? Kwa sababu Matanya. Georgina amemkasirikia Travis. Hebu tuache ya kwanza. Hizo umenunuliwa na Travis? Ndio, umenoga sana shoga yangu. Ndio kilichomkasirisha Matanya nini? Hata sielewi. Na zawadi yako hii hapa. Nilichepuka nikakununulia. Sijui utaipenda. Beatrice akatoa boksi lenye vyupi tatu za kike akampa Maria ambaye alimtazama dada huyo kabla ya kupokea boksi hilo la vyupi. Beatrice, umenunulia mimi? Aliuliza huku machozi yakimlengalenga. Maria, chukua. Wewe mtu namna gani? Pamoja na kukosea na kukusababishia utake kufukuzwa mara mbili nzima humu ndani, lakini bado umenikumbuka na kununulia mpaka zawadi jamani. Maria, yalishapita hayo jamani. Asante sana be. Sile hata upoje wewe yani. Alimvuta na kumkumbatia kwa kilia. Maria, machozi yalimtoka ya kweli kweli kabisa, yalichanganyikana na kamasi, na muda huo mlango ukafunguliwa. Wakaachana haraka haraka huku Maria akijifuta machozi kwa nguo yake asijulikane kama alikuwa analia. Kuna nini? Grace akamuuliza. Hamna kitu. Beatrice ambaye naye machozi yalikuwa anamlengalenga alijibu akitabasamu huku akijifuta kwa mkono. Mtanieleza baadaye kinachoendelea, lakini kwa sasa hivi njooni sebuleni hapa. Kaka Travis anahitaji wote, kuna jambo. Aliwaambia na kufunga mlango. Jambo? Jambo gani tena? Maria na Beatrice wakaulizana na kujifuta machozi huku wakiwa wameshikana mikono, wakatoka chumbani taratibu na kukutana shangazi Nikita aliyeshtuka akafunga breki kwanza, wakiwa mbele yake wametangulia. Makubwa haya, Maria na Beatrice wameelewana? Alijiuliza akajishika kiuno. Watu wote walikuwa sebuleni kasoro watoto tu, mpaka Bibi Tanya Georgina aliyekuwa amekasirika akipigapiga miguu chini akisubiriwa Travis aliyetoa wito wa kukusanyika wote pale sebuleni. Taratibu akaja na Beatrice naye akiwa na Maria wameshikana mikono akafika pale. Watu wakashangaa tu wakiwa hawaamini wanachokiona. Maria bado akiwa na aibu ya kuwatizama watu kutokana na aliyokuwa ameyatenda, ikiwa imebaki siku moja tu aondoke ndani ya nyumba hiyo kwa amri ya Bibi Tanya ambaye alimpa siku tatu tu za kuendelea kukaa humo. Asanteni kwa kuja na kuitikia wito wangu kama nilivyokuwa nimewaomba. Lakini kabla sijaanza kuzungumza, na kuomba Beatrice usogee hapa karibu yangu. Travis aliongea, Beatrice akabaki amedua tu akiwa anaogopa ogopa. Acha kuzubaa wewe, sogea kule. Maria akamnong'oneza sikioni na kumvuta mkono Beatrice akamsogeza kiuoga uoga tu pembeni mwa Travis, akimwacha mbali hatua mbili za mtu mzima. Travis bila wasiwasi akamkamata mkono mwanadada huyo akamvuta karibu yake, wakigusana kabisa, kisha akamshika mkono. Watu wote wakamtolea macho, hasa Bibi Tanya na Georgina. Na tangazo moja tu, kuanzia leo huyo hapa sio dada wa kazi tena au house girl humu ndani, ila ni mchumba wangu na siku za hivi karibuni nitamvisha pete. Aliongea kwa msisitizo, watu wote wakamtolea macho. Bibi Tanya akasimama kwenye kocha ni sofa na Georgina naye akasimama. Haya, mimi simo. Arudi tena kwa mara nyingine tena. Mama, huyu Beatrice kuanzia leo hii sio house girl tena humu ndani. Ni mchumba wangu na siku za hivi karibuni nitamvisha pete.
Travis aliongea, wote wakamtolea macho. Bi Tanya akiwa amesimama na Georgina, naye kochi alikuwa amekalia kaliona la moto haswa, akashindwa kuendelea kulikalia. Upumbavu gani ninaosikia hapa? Ina maana mimi kazi yangu imeshindikana kiasi hiki? Nikita alijiuliza kimoyomoyo. Grace bwana akapiga kelele yeye peke yake, na Maria akafuata akapiga makofi, lakini alipoona amekosa kumuunga mkono wengine wamenyamaza, akaacha kupiga makofi. Unachoshangilia nini ujinga hapa? Bibi Tanya alimkemea binti. Mama, utambulisho ndo ujinga? Kelele, nyamaza! Akajibu binti huyo na kuwasogelea Travis na Beatrice karibu, akawatizama uso kwa uso wa Beatrice ambaye alitazama chini kwa aibu na hofu, maana hata yeye mwenyewe hakutegemea jambo kama hilo, alioshtukizwa tu kama ilivyo kwa wengine. Upumbavu huu siwezi kuvumilia kuutizama. Georgina akaondoka haraka haraka kuelekea chumbani kwake kutokana na hasira, lakini hakufika. Alijibanza nyuma tu ya ukuta, ingawa alikasirishwa na jambo hilo, lakini alitamani zaidi kusikia maoni ya Bibi Tanya kuhusu jambo hilo, ili hasa upinzani wake ambao ndio ungempa Travis wakati mgumu wa kuendelea na jambo lake hilo. Awali mimi nikuchagulia mwanamke msomi na mrembo sana, akaja kutusumbua tu na kugeuka kuwa ibilisi kabisa, ingawa mwanzoni kwetu alijifanya kwamba ni malaika wa nuru. Sikatai kama mama nilikosea kufanya hivyo, najutia makosa yangu kupendekezea mwanamke mpumbavu na asiyekuwa na akili kama Georgina, lakini ndo uniadhibu kwa kumchagua dada wa kazi, yani house girl au mkwe wangu mimi? Mbona nikosea adabu Travis? Heshima yangu mbele ya hawa watu wote humu ndani iko wapi? Na sio humu ndani tu, hata huko nje watakaposikia itakuwaje unadhani? Travis, imetosha mimi, Beatrice alimwambia, lakini mwanaume huyo akamzuia asiongee chochote kile kwanza. Mama, house girl ni msichana pia mwenye haki zote za kupendwa tu kama wasichana wengine. Mtazame Beatrice ana mpungufu gani? Labda mrembo, anajali familia hii na mpaka binti yangu Tanya. Na kingine ni Travis, sitaki kuendelea kusikiliza ujinga wa aina yoyote ile kuhusu huyu msichana. Nimesema hivi, hauna haja ya kumpampamba kwa maneno mazuri ili niweze kumkubali. Siwezi kuiruhusu hili mpaka siku naingia kaburini. Never. Never. Aliongea na kuondoka haraka haraka na kwa hasira akiwaacha wakiwa wamesimama. Na hili ndilo neno la Bwana. Nikita naye akaongea kwa kitabasamu. Maria, mlinzi, Grace wakabaki wametoa macho wakiwa hawana usemi juu ya kinachoendelea. Kaka usijali, nitaongea na mama tu na atakubali tu. Wewe na Wifi mtafunga ndoa yenu nzuri sana. I'm happy for you all, akimaanisha kwamba nawafurahia sana wote. Aliwaambia huku akiwakumbatia mmoja baada ya mwingine, na Maria akafuata pamoja na mlinzi wakiwapa mkono na kuwapongeza. Beatrice akiwa yupo kama hayupo, haelewi kinachoendelea na hajui afanye maamuzi gani. Nikita akafuata akiwapa mkono huku akitabasamu, kisha akaondoka taratibu kwenda kwenye korido. Hakumkuta Georgina, akaongoza moja kwa moja mpaka chumbani kwa mwanamke huyo. Alipofungua mlango na kuingia ndani, akamkuta akiwa anapanga panga nguo zake, akionekana anataka kuondoka. Kulikoni, mbona kupanga nguo? Naondoka hii nyumba, hainifai tena, naweza kabisa nikajikuta naua mtu hapa. Ah, kumbe siku hizi umekuwa mzembe mzembe namna hiyo Georgina? Unashindwa na mtoto mdogo yule? Aliulizwa kacha shughuli yake ambayo alikuwa anaifanya na kumsogelea Nikita karibu. Unaonaje? Unadhani kwamba mimi ni wa kuweza kunyoosha mikono na kushindwa tu vita kirahisi namna hiyo? Hapana, mimi ni Georgina, sijawahi kabisa kuinua mikono mapema sana. Naweza kupigana vita hii hapa nikiwa niko nje ya uwanja wa vita, ikiwa ni rahisi sana kuweza kumshinda adui. Kumbuka unatafuta na jeshi la polisi sasa, sijui hiyo vita unataka ukapigane wapi zaidi ya umumu penye usalama kabisa wako wewe mwenyewe Georgina. Fikiria mara mbili. Nikita alimwambia Georgina, akarudi mpaka kwenye nguo zake na kuendelea kuzipanga akiwa amekusudia kuondoka. Alimfahamu Travis kuwa akiamua lake basi anaga kauli mbili. Si kigeugeu kwa kubadili maamuzi, na muda huo huo kengele ya hodi getini ikasikika na kuonekanika mlinzi akilifungua geti huku akiongea na watu. Nikita akasogea dirishani na kutazama kinachoendelea getini huku akiwa anaguna. Kulikoni? Georgina akamuuliza. Askari, nahisi wamerudi kwa ajili yako Georgina. Hata niona haina shida. Nenda kwa wadanganya tu. Hawaishi tu getini wale. Waga lazima waingie ndani na kufanya msako nyumba nzima. Nyumba nzima? Georgina alitoa macho. Ndio. Walichokifanya siku ile. Sasa sijui leo kama watafanyaje tena. Najificha wapi sasa jamani? Georgina alianza kuwa wakati huo mlinzi alikuja kumuita Travis ndani ili aende akaonane na askari wa jeshi la polisi getini. Alifuatana na mlinzi maneno mpaka getini na kukutana na askari hao, safari wakiwa watano na sio wanne tena kama awali. Habari yako bwana Travis, mmoja alisalimia. Salama afande, za kwenu? Njema kabisa, tumekuja kutekeleza wajibu, tumekuja kumtazama mhalifu wetu kama yupo ama hayupo.
Hapana afande, mhalifu wenu wala hajaja kabisa huko nyumbani na hawezi kabisa kuja kwa sababu ana ugomvi mkubwa sana na familia. Hatujapatana naye bado. Oh, ni vizuri, lakini tumepewa taarifa kwamba huyo mwanamke ameonekana na alikuwa yuko na wewe. Nani ambaye ameambia kwamba yuko hapa? Ni kazi ya jeshi la polisi na sio kazi yako. Tafadhali twendeni tukamsake mhalifu wetu kila kona, hakikisheni kwamba mnamtafuta kila kona. Vyumbani, sebleni, jikoni na kote. Askari kiongozi akaongea. Sawa afande. Walimuitikia na kupiga saluti kisha wakaanza kuelekea nyumba kubwa taratibu, safari ya askari wa kike wakiwa watatu na wa kiume wawili. Afande, afande. Travis akawaita akiwafuata nyuma nyuma na wasiwasi wake ukiwa ni iwapo kama watamuona mwanamke huyo ndani ambaye ni mama wa mtoto wake Tanya. Upande wa pili, Nancy bado yupo hospitali na mama na baba yake ambao wote walilazwa ikiwa ni siku ya pili. Mama yake akiwa amepatwa na tatizo la kiharusi, yani kupooza, yani stroke, amewekwa kwenye wodi nyingine na babake pia akiwa yupo kwenye wodi nyingine ya wanaume, lakini Nancy alishughulika na mama yake zaidi. Nancy, mama yake alimshika mkono akiwa amelala kwenye kitanda, amekesha usiku mzima hospitali wodini alipolaza mama yake. Mama, umeamka? Nimeamka. Yaani umelala hospitali? Si ungeenda tu nyumbani? Hapana, siwezi kwenda nyumbani nikakuacha wewe hapa wewe ukiwa mwenyewe. Na sasa akamjibu mama yake, na wakati huo baba yake akifungua mlango taratibu na kuingia, na aligeuka na kumtazama mzee huyo ambaye alitoka wodini kwake. Unafuata nini hapa? Alimuuliza kwa ukali baba yake. Nimekuja kuwaona Nancy, anaendaje mama yako? Mzee huyo aliongea kwa aibu huku akiwa anajikuna kichwa. Huna haja ya kujua hali ya mama. Toka tafadhali. Akamnyoshia kidole. Lakini Nancy binti yangu, mimi nimetambua makosa baba. Nasema toka. Alimwambia kwa ukali na ghafla akajishika tumbo akatulia tuli. Nancy, una nini? Nahisi tumbo linanivuruga. Alijibu na kukimbilia kwenye choo cha humo humo wodini mbio mbio. Nancy, Nancy upo sawa? Baba yake alimuita mwanadada huyo ambaye aliingia chooni akihisi kichefuchefu. Kabla ya kufunga mlango akajikuta anatapika. Mwanadada Nancy alikuwa anatapika chooni na mama yake ilibidi amuite nesi ili amtizame binti yake. Nesi akaja mbio mbio na kumfuata mwanadada huyo chooni huko huko, akamkuta ndio anamalizia kutapika. Oh, pole jamani, unajisikiaje kwani? Anajisikia ovyo ovyo tu, kizunguzungu, si kizunguzungu, kichefuchefu, si kichefuchefu, yani ovyo ovyo tu. Hebu nikuone. Alimwambia, akamshika kichwa na kumuinua uso akamtazama machoni. Nesi mwanadada akaguna. Mbona unaguna nesi? Naona kama ni habari njema. Habari njema unamaanisha nini nesi eh? Inaonekana ujauzito. Sina uhakika sana lakini macho yako yanaonyesha kabisa kwa mbali. Naweza kukuletea kipimo. Sawa. Hakikisha mama hajui kama unakuja na kipimo cha mimba hapa. Bila shaka. Nesi akamjibu mwanadada huyo na kutoka akimwacha peke yake. Nina mimba ya nani? Huyu huyu Arnold naye mzuiaga simwagie ndani. Imekuwaje imemwaga ndani? Ni lini ambayo nilimwacha akafanya hivi? Lini ulijisahau wakati mimi sipo tayari kabisa kubeba mimba kwa sasa hivi na mwanaume ndoto yangu Travis? Nancy alijiuliza mwenyewe maswali yasiyokuwa na majibu, na baada ya dakika kama 5 hivi Nancy akarudi na kipimo cha mimba kumpima yeye mwenyewe, huku Nancy akiwa kimya anasubiri majibu ya kipimo hicho. Habari njema kwako kwamba una mimba. Mungu wangu. Alijishika mikono kichwani akionyesha mshtuko uliochanganyika na masikitiko. Mbona unasikitika? Kwani sio habari njema? Wala sio njema. Tafadhali usimame mama yangu Nesi, nyamaza tu kimya sawa? Bila shaka. Nesi alimuitikia huku akiwa anatoka chooni humo. Hii sitaki, lazima nitoe. Sitaki mimba kwa sasa hivi, sitaki kuzaa. Mume wangu mimi ni mmoja tu, Travis. Nancy aliapa na kupiga piga ukuta kwa hasira. Upande mwingine askari aliingia mpaka kwenye vyumba vya kina Travis ndani kabisa sebleni, wakakuta wanafamilia baadhi wakiwa wamekaa tu kwenye makochi masofa akiwa Bibi Tanya. Habari zenu? Tunahitaji kufanya msako kwa ajili ya kuweza kumtafuta mtuhumiwa wetu Georgina. Tumeambiwa kwamba yupo ndani, amekuja na mtu ambaye amemuona, askari aliwaambia. Msipate shida kumtafuta. Bibi Tanya alitaka kuambia askari ukweli, lakini Travis akatikisa kichwa akimuonesha ishara kwamba asizungumze, asiwaambie kabisa kama Georgina yupo ndani. Mnaweza tu mkaanza msako afande bila shaka, Travis aliongea. Kiongozi wa askari hao aliwaamuru kwa ishara ya mkono, wakasambaa kwenda vyumbani kuanza kumtafuta Georgina, lakini Beatrice na mwanadada Maria wakiwa hawamo sebuleni. Huyu Georgina mimi ndo nimeshamnawa mikono. Yaani kama ni kumshika wamshike tu. Sioni haja ya kuweza kumsaidia chochote kile. Nitapambana mwenyewe na 50 zangu. Najua hana pa kujificha tena huyo. Nikita aliongea akiwa anatazama mlango wa Georgina ambao mara ya mwisho alimwacha chumbani kwake humo, naye akatoka kuja sebuleni. Askari wakagawana majukumu na kuanza kuingia chumba kimoja baada ya kingine, na kwenye chumba kimoja alikuwa Maria na mwanadada Beatrice, na kitandani mwanamke aliyekuwa amejitanda kanga mwili mzima huku akiwa amelala kitandani na usoni akiwa na nyusi nyeupe kama ana mvi hivi. Be, unaweka mpango wako utafanya kazi kweli? Maria akamuuliza. Utafanya kazi tu.
Hawatomjua kabisa yani. Mimi mpaka naogopa ise. Naomba niwache kwa kweli, niliyofanya hapa panatosha ise. Polisi wasije kabisa wakachungulia na kugundua kwamba wala sio mzee kweli, tukapata kesi na sisi hapa. Hakuna kitu ambacho nakiogopa kama kuingia kituo cha polisi mwenzako. Maria, ndio unaamua kuniacha dakika za mwisho kabisa? Mwaya, kila mtu atabeba mzigo wake tu yeye mwenyewe. Maria aliongea taratibu akafungua mlango na kutoka kuelekea sebuleni. Akawakuta askari wapo kwenye chumba cha Travis wanapekua na kufanya msako, na mmoja akiwepo kwenye korido akizuia watu wasitembee tembee ndani ya nyumba hiyo wakati wa msako. Mwanadada huyo akasimamisha wasitembee. Na unaondoka Beatrice, unaniacha peke yangu? Hapana, mimi nipo, usijali. Mimi si ndiye ambaye nilitoa hili wazo. Sasa na kuachaje wewe mwenyewe? Wakiingia tu jifanye kabisa kama unalalamika maumivu. Beatrice alimwambia huku akiwa anatabasamu. Pamoja na kwamba ninamchukia huyo msichana, lakini ana akili sana ise. Hebu jione kama mpango wake utafanya kazi. Georgina aliongea kimoyomoyo, na wakati huo mlango wa chumbani humo kwa Maria na Beatrice ukagongwa, na mwana huyo akaufuata na kuufungua, akakutana na askari watatu wakiwa wamevaa sare ya uniform za kiaskari waliokuwa wamekuja kwa ajili ya kufanya upekuzi. Tunataka tufanye msako humu, tupisheni. Afande, kuwapisha humu sio rahisi kwa sababu ya mgonjwa huyo hapo, unamwona kabisa anavyohangaika hangaika hapo. Beatrice aliwaambia askari, huku Georgina ambako amejifunga kanga mwili mzima akitapatapa tu kitandani. Oh, poleni sana ise. Askari mmoja akasogea mpaka pale kitandani na kumtazama mgonjwa huyo kitandani kwa umakini ambaye alikuwa amewapa mgongo. Nafikiri tungeendelea na vyumba vingine tu humu, wala hakuna haja ya kuwasumbua wagonjwa eh. Mgonjwa anaitwa nani? Beatrice aliulizwa. Margaret. Georgina alijibu akijua kwamba anaulizwa yeye. Fausta. Beatrice naye akatunga jina lake tu, wakajikuta wakiwa wanatoa taarifa zilizokuwa zinakinzana kuhusu jina la mgonjwa. Mbona kila mtu anataja jina la kwake? Margaret ndo ambalo analotumiaga sana, maana ndo la ubatizo. Fausta la muda mrefu tu la kwenye cheti cha kuzaliwa. Beatrice akamjibu askari. Askari wote watatu wakigeukiana wakitazamana na kufanya tathmini ya maswali waliokuwa wameuliza pamoja na majibu ambayo alikuwa amepewa. Upande mwingine ni kwamba wengine watabaki sebuleni wakiwa wametulia tuli wakiwaza kitakachofuata iwapo Georgina atakamatwa na askari na itagundulika kwamba ni kweli yumo ndani ya nyumba hiyo na hawajaripoti kwenye kituo cha polisi kama alivyokuwa amepewa amri. Travis akiwa amekaa na mama yake Bibi Tanya. Kwa nini kujiingiza matatizoni? Ungesema tu kweli Travis kuliko hawa askari wajue kwamba huyu mwanamke yupo tu ndani alafu tumenyamaza tu kimya. Si watajua kabisa kwamba tunamficha. Kwani bado unampenda yule mwanamke, unataka aendelee kuishi hapa pamoja na upumbavu wote aliokufanyia? Bibi Tanya alimnong'oneza sikioni. Mama, Georgina ni mama binti yangu, sina namna zaidi ya kufanya ambacho kinachowezekana, ingawa sasa sijui uko chumbani kajificha kwenye nini aise, ambamo askari hawawezi kabisa kumuona. Lazima watamkamata tu leo. Lakini wasiwasi wangu ni Tanya tu mama. Atapitia kipindi kigumu sana yupo kama mama yake, ataingia matatizoni. Travis alijibu kwa kunong'ona, mama yake akatikisa tu kichwa kutokana na maneno ya huyo mtoto wake. Wote wakabaki kimya wakisikiliza kitakachofuata baada ya askari kumaliza upekuzi wao kwenye chumba cha akina Maria na Beatrice alichokuwemo mwanamama Georgina. Mlango wa chumba hicho kafunguliwa, macho ya wote yakatazama wakiwa wametegemea kumuona Georgina akiwa ameshikwa na askari anatolewa, lakini haikuwa hivyo. Waliwaona askari hao wakitoka ndani ya chumba hicho mikono mitupu, na kikiwa ndio chumba cha mwisho kabisa kufanya upekuzi. Mmemwona? Kamanda wao aliwauliza. Hatujamuona afande. Mmetazama vizuri? Ndio afande. Walimjibu askari huyo kiongozi ambaye ilibidi arudi kwa wanafamilia na kuwatazama wote mmoja baada ya mwingine kabla ya kuzungumza neno. Imekuwaje kwaje tena Georgina asionekanike na wakati yupo chumbani nilimwacha? Kajificha wapi huyu? Nikita kajiuliza kimoyomoyo. Tunaondoka, lakini safari nyingine tutakayorudi hatutaruhusu mfanikiwe kuweza kumficha au kumtorosha mhalifu. Askari kiongozi aliwaambia na kuweka fimbo yake kwa pani, kisha akageuka taratibu kutoka kwenye sebule kubwa ya nyumba hiyo. Travis akawasindikiza mpaka getini, wakatoka na ndipo wakarudi ndani mbio mbio kujua nini kilichotokea, na ndipo mlango ule ule wa chumbani kwa kina Maria na Beatrice ukafunguliwa. Akatoka mwanadada Beatrice akiwa ametangulia mbele na Georgina akiwa nyuma. Wote wakatoa macho wakishangaa, maana askari walitokea humo humo na hawakumpata mhalifu. Bana Wote walibaki wametoa macho mpaka Travis ikabidi asimame akishangaa kwa nini walikuwa wako chumbani humo humo na askari waliingia lakini wakashindwa kumpata Georgina. Imekuwa Georgina, ulifichama wapi? Alimuuliza. Ulikuwa ni mpango wa Maria. Alijibu akikwepa kusema kwamba ni Beatrice kwa sababu anazijua yeye. Wala sio mpango wangu, ni mpango wa Beatrice. Alisema hiki jina aliwahi kuwa mwigizaji kwenye kipindi cha Mavuno walipokuwa wanafanya sherehe, na ndio akasema kwamba tumbadili Mama Tanya ajifanye mgonjwa anaumwa. Tukamfunika funika mpaka askari hawakumtambua.
Maria akatilika akikanusha kabisa kwamba ni yeye alikuwa amehusika, jambo ambalo likamkera sana Georgina, na si yeye tu, mpaka Nikita kabinua midomo. Huyu Maria siku hizi amekuwa malaika wa nuru. Nikita alijiuliza kimoyomoyo akimshangaa mwanadada huyo ambaye alikuwa adui mkubwa wa Beatrice, lakini sasa wameelewana na mpaka anamtetea. Travis akamfuata Beatrice na kumsogelea karibu kisha akamshika mkono. Asante sana bibi kwa kujali. Hamna, kawaida tu. Aliongea akiutoa mkono wake, maana Bibi Tanya na Georgina walimkata jicho na Nikita akiwemo, huku Grace akitabasamu pamoja na Maria. Watoto Tanya, Clayton na Debora walikuja sebuleni wakitokea vyumbani mwao walipokuwa wamelala na kukaa mezani kwa ajili ya kuweza kupata chakula. Hii haiwezekani. Lazima mapenzi yangu na Travis yarejee tena. Sitaruhusu mwanamke yeyote yule aingilie kati, hasa huyo Ausigirota kama amenisaidia. Georgina aliapa kimoyomoyo, na wakati huo huo Nikita akamsogelea karibu na kumfinya kichini chini wakiwa wamesimama nyuma ya kocha ni sofa kubwa. Una mpango gani? Bado nawaza cha kufanya hapa. Ngoja tuone. Alitabasamu huku akiwa anakunja mikono yake kifuani. Travis, mkurugenzi na mmiliki wa kampuni ya usafirishaji mizigo kwenda nje ya nchi sambamba na biashara nyingine, aliingia ndani ya gari lake kubwa la kifahari na safari ikaanza kuelekea ofisini. Aliwasili mchana na kukuta kazi zinaendelea kama kawaida. Habari bosi. Mmoja wa wafanyakazi ofisini wa kike alimsalimia. Salama tu, habari kazi. Jama bosi, kuna kikao cha bodi ya wakurugenzi, unahitajika. Tulijaribu kukupigia sana lakini simu yako iliita tu bila majibu. Asante sana kwa taarifa. Alimjibu na kuongoza moja kwa moja kwenye ofisi kubwa ambayo inatumika kufanyia vikao vya kiofisi na kukuta kikao kinaendelea. Wote waligeuka wakati akiingia na akawapungia mkono, akimkuta mmojawapo wa wanahisa akiwa amesimama anazungumza kwa hasira sana. Afadhali amekuja huyu hapa mwenyewe, atatueleza kama anaijua hasara tuliyoipata kama kampuni chini ya uongozi wake ama hajui. Mwanahisa huyo aliongea kwa jazba na kukaa chini. Tafadhali CEO Travis, tunahitaji jibu. Unajua kama kampuni imepata hasara katika wiki hizi za karibuni? Mshauri wa kampuni aliongea. CEO gani huyo ambaye kila siku yuko busy na mambo ya kifamilia yake tu? Tunamhitaji CEO aliye serious na ofisi tu. Kama vipi tuchague mwingine na ikiwezekana basi tuvunje na katiba ya kampuni. Mzee Mwanaisa aliongea bila hata kuruhusiwa na wengine wakamunga mkono. Tusikilizane basi, tusikilizane ndugu zangu. Naomba tumsikilize na yeye mwenyewe CEO Travis, tuone ana lipi la kutuambia. Sisi tumeshaongea vya kutosha. Karibu Travis, wote hapa wanataka kukusikiliza, una kipi cha kuweza kusema? Alimruhusu kijana huyo wa miaka 40 na michache hivi akasimama huku akikuna kichwa chake na kuweka tai yake vizuri shingoni. Natangaza kujiuzuru kuanzia sasa hivi, ateuliwe CEO mwingine kwa sababu kwangu familia ni kitu bora sana kuliko chochote kile. Na hivi karibuni nitaanza familia mpya, nadhani kwamba nitakuwa ni msumbufu zaidi na mambo hayatakwenda vyema kabisa kama inavyotarajiwa. Travis aliongea na watu wote wakamshangaa, na hata mshauri wa kampuni akabaki anamtizama tu kwa masikitiko makubwa kwa jinsi alivyokuwa ameachia cheo chake kikubwa kwenye kampuni kiurahisi rahisi namna hiyo. Lakini hakukuwa na namna, ilibidi iwe kama alivyokuwa ameamua, huku wakurugenzi na wanahisa wengine wakifurahia kitendo hicho cha kujiuzuru kwa Travis na wengine wakisikitika kutokana na utendaji wake mzuri uliotukuka kwa miaka kadhaa ambao imeongezea kampuni yao mapato makubwa sana. Baada ya kikao hicho, pilikapilika zote za kuachia ngazi na kusubiri uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti mtendaji, yani CEO mwingine tena. Travis alikuwa anatoka ofisini ghorofa ya juu kabisa ili kuelekea ghorofa ya chini kwenye maegesho ya magari akifuatana na mzee mshauri mkuu wa makampuni hayo ambaye alikuwa ni mwenyekiti mtendaji, yani CEO mstaafu. Nimekushangaa sana Travis, kwa nini sasa umewaza kuachia ngazi kiurahisi rahisi namna hiyo? Umefikiria nini labda? Alimuuliza wakati akiwa anaingia kwenye lift. Nimefikiria mengi sana mzee wangu. Kazi zangu ndizo ambazo zilileta migogoro kwenye ndoa yangu ya kwanza. Nikaonekanika sina muda kabisa na familia, mke wangu, mtoto, na ndio maana sasa hivi sitaki kabisa kurudia kosa lile lile. Vipi, umepata mke mpya? Natarajia kumpata hivi karibuni. Vizuri. Lakini kama viumbe wanaoitwa wanawake wasikutoe kwenye reli na kutaka kuchorea ramani yako ya maisha, utafeli Travis mwanangu. Ni wanawake hawa hawa. Ukiwa na mke na wewe ni maskini, una kitu basi anakuacha wewe na kutafuta tajiri atakayempa mahitaji yake ya kila siku, hasa pesa. Utabaki unaumia tu, huna la kufanya. Na pia ni wanawake hawa ambao ukiwa tajiri unampa kila kitu anachokitaka kwenye maisha, lakini anaweza kumpa mapenzi yoyote ule mlio bustani pale nyumbani kwako, wakati wewe ukiwa huko unahangaika kuweza kumbadilisha kila aina ya gari. Hawana kanuni, hawana mfumo, Hawatabiliki. Maskini wanamuumiza na tajiri pia wanamuumiza vile vile. Na ndio maana hairuhusiwi kabisa kuwasikiliza hata kidogo. Be you Travis. Do not allow emotions drive you. Akimaanisha kwamba kwa wewe kama wewe Travis usiruhusu kabisa hisia zikuendeshe. Mzee huyo mwenye mvi nyingi kichwani alimwambia. Travis akatikisa kichwa kubaliana na ushauri wake. Nyumbani mwanadada Beatrice alikuwa yuko jikoni akiandaa ndizi za mchemsho kwa ajili ya kumpelekea Bibi Tanya ambaye alikuwa hatumii vyakula vya mafuta kwa sababu tatizo la pressure lilikuwa linamsumbua. Nikita akamkuta dada wa kazi, yani house girl Maria, nje barazani akiwa anatizama chini bustanini. Wow, hatimaye ibilisi amegeuka na kuwa malaika wa nuru. Alimwambia kwa kimpigia makofi. Kwa hiyo mimi ni ibilisi, si ndio? Hamna, wao sijamaanisha Maria, leo umejishtukia tu mwenyewe. Ila nakuona siku hizi aisee, yani haujambo, yani dam dam na Beatrice. Mambo yanabadilika Nikita. Oh, sasa Bibi Tanya. Si alikwambia kwamba anataka ndizi ya mchemsho vipi, mbona hujamtengenezea? Nimwachia Beatrice aendelee kuandaa. Ameona nisaidie. Maria alimjibu Nikita ambaye yeye akaondoka akimwacha mwanamke peke yake akionekana kuna jambo la kufanya alikuwa analitafakari. Maria alipoondoka tu na akarejea ndani haraka haraka mpaka maeneo ya jikoni. Alichofanya ni kumchukulia Beatrice wakati akiwa anapika. Hapa kilichobaki ni kumwekea tu dawa huyu Bibi Tanya huyu asumbuke na tumbo. Najua kitakachomtokea huyu Beatrice ni nini. Ataonekana amefanya makusudi yeye ili kuweza kumkoma Bibi Tanya kwa sababu hampendi anavyokuwa anamzuia tu kwa Travis, na kama sio yeye basi hata Georgina naye lazima nifanye kitu ili niitikise tu kisawasawa familia hii jamani. Nikita aliongea mwenyewe kwa akiwa na tabasamu akiwa amejibanza kwenye kona ya jikoni. Beatrice ambaye alikuwa amesahau kitu akatoka jikoni na kumpita mwanamke bila kumuona. Alipotoka Beatrice, Nikita akawa ameingia jikoni na kulifungua fundo la kwenye kanga aliyokuwa amejifunga, akatoa vitu kama majani hivi ya kijani kibichi aliyokuwa amesagwa na akasagika na kumwagia kwenye chakula mchemsho alichokuwa amechemsha Bibi Tanya mwanadada Beatrice, kisha akatoka kwa machale na kuondoka eneo hilo la jikoni. Hawakomi tu, mwenzake alifanya hivyo kwenda kuloga, kamera zikamnasa. Nashukuru kasamehewa, lakini ushangazi hana hata faida yoyote hapa ndani. Haya, huo ni mwisho msikilizaji wa sehemu ya 13. Bumper to bumper, tukutane katika sehemu ya 14 na 15.